Uwepo wa malaika ni miongoni mwa imani zinazochukua sehemu maalumu katika dini za Ibrahim, hasa Judaism, Ukristo na Uislamu. Hata hivyo, mitazamo ya malaika hasa kwa Uislamu ni ya tofauti na mitazamo ya malaika katika Ukristo na Judaism. Katika Uislamu yupo Jibril, malaika wa haki, ambaye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu anayeleta ujumbe kwa mitume. Jibril anasemekana kuwa na mbawa 12 zinazofunika upeo wa macho. Wakati Muhammad alipomwona kwa mara ya kwanza, inasemekana alishtushwa hadi moyoni mwake. Pia kutoka hadithi za huko Uarabuni, inaaminika aliwaongoza malaika katika vita vya Badri. Mwingine anaitwa Mikaeli, ni malaika wa rehema ambaye hutoa riziki ya maisha. Anawalipa wenye haki na ni roho ya uadilifu, na huyu ndiye tutakayemzungumzia siku ya leo katika mbio za kukuelimisha wewe kupata mafanikio na utajiri kama aliyoupata Maalim Shafi the Don. Malaika mwingine anaitwa Israel. Huyu ni malaika wa kifo. Ameandikwa katika vitabu vingi kama malaika wa kutisha, naye huwafariji watu wema. Huketi chini ya mti mkubwa wenye majani ya majina ya binadamu wote, naye hukaa chini ya mti huo akingojea jani litakaloanguka. Huyu ndiye mkulima mwenye kuvuna roho za watu. Malaika mwingine anaitwa Israfil, ni malaika wa siku ya hukumu. Anasimama akingojea neno litokalo kwa Mola wake. Yeye ana baragumu juu ya midomo yake kwa ajili ya kutangaza mwisho wa siku. Inaaminika ana mbawa nne. Israfil atavuma mara mbili, mara moja kukomesha ulimwengu na kisha kuwafufua walio hai. Malaika niliowataja ndio wanaonekana kwa malaika wakuu kati ya malaika wote, lakini bado kuna wengine wanaodumisha utaratibu na utendaji wa kimbingu, na kila malaika anaweza kuwa na msaada mkubwa katika maisha yako ya duniani. Yupo Malik, mlinzi wa Jahannam, ambaye makafiri humtazama na kumwombea rehema. Wamekuwa wakilitaja jina lake kwa karne nyingi. Kila baada ya muda fulani, yeye hutazama chini na kuyakataa maombi yao. Malik anasaidiwa na Zabania, malaika wa adhabu. Mwingine anaitwa Ridwan, malaika anayezilinda na kuzitunza bustani za peponi. Ni moja kati ya malaika waliotajwa kukutana na Mtume Muhammad alikuwa katika safari yake ya usiku. Pia Mtume Muhammad alikutana na Habib, malaika wa barafu na moto, ambaye anashauri na kuombea binadamu. Wapo Munkar na Nakir, walinzi wa kaburi, wanaowangoja watu wanaokufa, na wao ndio wa kwanza kuihoji nafsi ya binadamu juu ya matendo yake maishani. Yupo malaika anaitwa Rad, ni malaika wa ngurumo ambaye huchunga na kudumisha mawingu kwa dhoruba na umeme. Huyu ndiye sababu tukapata jina la Kiswahili Radi. Na kwa wale walioamini, ilikuwa ni roho yenye mbawa kubwa inayojidhihirisha hasa kipindi cha mvua, wala hawakukosea. Pia kuna Harut na Marut, malaika wawili waliopewa uhuru wa kuamua watakavyo, yani free will, kama walivyopewa wanadamu, nao wakajikuta wakimkosea Mwenyezi Mungu. Malaika hao walikuja duniani na kuwafundisha Wababiloni wa kale uchawi na ujuzi wa nyota. Katika kosmolojia ya Kiislamu, malaika waliopo ni wengi mno, na wala hatuwezi kuwazungumzia wote katika darasa moja. Kuna wale ambao hushuka mahali ambapo walioamini hukusanyika kusali, nao husali pamoja nao. Hawa ndio mukabit, wanaolinda watu wasife kabla muda wao. Wapo baadhi ya wanatheolojia ambao walihoji kama malaika wana cheo kuliko wanadamu katika uongozi wa ulimwengu, lakini Korani na hata Biblia inasimulia kwamba Mungu aliwaamuru malaika wote wamsujudie binadamu. Katika michoro mingi, malaika Mikael ameonekana kama malaika aliyempiga shetani Lucifer. Mfano mchoro wa Guido Reni katika kanisa la Santa Maria dell'Assunzione huko Roma mwaka 1636. Malaika Mikael anaonekana amemkanyaga shetani. Picha hiyo inaonyesha uweza na ukubwa wa kimamlaka aliopewa na Mungu. Hata katika vitabu vya dini za Baba wa Imani vimeandika kuhusu vita vilivyowahi kutokea dhidi ya malaika wa nuru na wale malaika waliomwasi Mwenyezi Mungu, naye shetani alipigwa na kutupwa katika hukumu. Biblia katika Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 hadi wa 9 pia imeelezea utabiri wa siku ya mwisho ya dunia, vita kati ya Mikael na shetani, na Kuandika juu ya ushindi wa malaika Mikael katika vita na shetani. Hata baada ya kifo cha Nabii Musa, shetani anapokwenda kuudai mwili wa Musa, Mikael anashuka na kuchukua mwili huo kwa nguvu na shetani kukosa mamlaka juu ya hilo. Visa vya shetani na Mikael vipo hata katika hekaya za Kigiriki, ambapo wahusika tofauti wametumika kumwakilisha shetani na malaika Mikael, pamoja na kuzaliwa kwa Illuminati, Freemason pamoja na jamii zote za mpinga Kristo. Hata hivyo, hilo ni mada ya siku nyingine. Mikael pia huitwa Mtakatifu Mikael, malaika mkuu. Ametajwa kama malaika mkuu katika Uyahudi, Ukristo, Uislamu na imani ya Bahai. Vipo visa vingi na hekaya nyingi kumhusu. Hata baadhi ya maandiko yaliyoumiza watu vichwa kudhani kuwa kabla ya Yesu kuzaliwa aliishi mbinguni kama malaika huyo, na hata baada ya maisha yake duniani akarudi katika nafasi hiyo. Lakini sisi hatutoingia kwenye yasiyoweza thibitika, bali tutajikita zaidi katika mada yetu ya leo. Leo katika darasa la Maalim Shafii The Don tutaongelea pete ya malaika mkuu Mikaeli, mlezi wa ulimwengu wa mbinguni na mtetezi wa wenye haki. Twende kazi. Kwa muda wa karne nyingi, ujuzi wa uchawi wa malaika wa mbinguni umekuwa ukitafutwa sana na kufichwa kwa uangalifu na wachawi wa kale wa huko Uarabuni, walioficha ndani ya mkusanyiko mkubwa wa maandishi ya kichawi ya Kiarabu ambayo yamesalia hadi hivi leo. Maandishi hayo yana mito ya majini na shughuli za ibada za ujinini, lakini ni maandiko machache sana ambayo ni kazi sana kuyapata, maandishi yanayofunua elimu ya kuita viumbe wa mbinguni, yani malaika wa mbinguni. Miongoni mwa viumbe vya kutisha vilivyotajwa katika vitabu vya uchawi wa siri ni malaika mkuu Mikael au malaika Mikael. Kwa mujibu wa maandiko ya kale, yeye ni malaika wa ngazi 7 za mbinguni, ambaye ni mmoja wa magavana mwenye mamlaka juu ya wafalme wote wa majini pamoja na makabila yote ya majini. Pia anatawala maelfu na maelfu ya majini wa ardhini na chini ya ardhi. Akiwa na uwezo wa kutawala majini na mizimu, ana mamlaka ya kuamrisha majini na mizimu yote na kuwafanya watetemeke na kukusikiliza, anasema Maalim Shafii The Don. Kiumbe huyu wa mbinguni ana uwezo usioelezeka. Malaika mkuu Mikael anatambuliwa sana kama malaika shujaa, malaika wa kutisha na mkali zaidi. Maandiko yanasema ndiye malaika alijitolea kulinda ulimwengu wa kiroho na wa kibinadamu. Na huyu malaika huheshimiwa katika tamaduni na dini mbalimbali duniani kote. Kupitia nafasi yake iliyotukuka, anatawala ulimwengu wote. Hakuna tukio lisiloonekana mbele yake. Baadhi ya imani za kiroho humtambua kwamba ukuu wake ni wa pili baada ya uungu. Pete yake ina jiwe la jua, imechorwa muhuri wa kichawi wa malaika mkuu mwenye nguvu, Malaika Mikaeli. Ukipiga simu namba kwa kuanza na alama kujumlisha kisha 255 692 007 575 utaweza kuwasiliana na Maalim Shafii The Don na kujipatia pete ya Malaika Mikaeli. Pete hiyo inaweza kuja na sanduku kwa ajili ya kuhifadhi. Pete ya Malaika Mikael inanuiziwa kwa mfululizo wa maunganisho magumu ya malaika na kuunganisha nishati ya mbinguni ya malaika mkuu ambaye anaweza kutoa wingi wa utajiri na mafanikio katika maisha yako. Malaika Mikaeli anatoa uwezo wa kudhihirisha nuru ya kimungu katika maisha ya mtu na kuongeza nguvu kubwa ya kiroho na nguvu ya kimwili. Malaika mkuu ana uwezo mkubwa wa kugusa nguvu zake za mbinguni kupitia pete itakayofungamanishwa kwa nishati yake, na itakuwa akivutia rehema, utakatifu, amani, usalama, upendo, kufukuza maovu yote, kupata maendeleo, kuzuia maadui, kutisha nguvu zozote za mapepo, kupata mwongozo wa kiroho, ujuzi na hekima ya kiwango kisicho na kifani, pia na ulinzi mkubwa, anasema Maalim Shafii The Don. Pete ya Malaika Mikaeli ni mwanga wa tumaini katika nyakati za giza. Itakupa ushuhuda mkubwa katika maisha ya mafanikio juu ya uweza wa kimungu. Pete ya Malaika Mikaeli unaweza kuivaa na kuiweka chini ya mto wako ili kufunuliwa mambo kupitia ndoto zinazoongozwa na malaika. Pete ya Malaika Mikaeli ni mwanga wa tumaini nyakati za giza, itakupa ushuhuda mkubwa katika maisha ya mafanikio juu ya uweza wa kimungu. Na huu ndio mwisho wa darasa la leo la Maalim Shafii The Don. Usipitwe na darasa lijalo.